Wakenya nao walikuwa na matumaini yao kwenye mwaka huu ambao tunakaribia kuukaribisha.
Mwaka wa 2018 ulitarajiwa kuwa mgumu, lakini baada ya joto la kisiasa kuzimwa kupitia maridhiano ya Rais Kenyatta na Raila Odinga, wengi walipata mwanzo mpya.
We thank God for life and for the health, and we are hoping for 2019 to be better than 2018.
Utafiti wa TIFA unadokeza kuwa asilimia 52 ya Wakenya waliopanga kuanzisha biashara ni asilimia 28 tu ndio walioweza kufanikisha matarajio yao. Isitoshe, asilimia 33 ya Wakenya waliotarajia kupata kazi ni asilimia 11 waliofaulu. Kulingana na TIFA, kupanda kwa gharama ya maisha na ukosefu wa kazi ni miongoni mwa changamoto zilizopelekea asilimia 56 ya Wakenya waliohojiwa kusema kuwa mwaka wa 2018 ulikuwa mgumu kushinda mwaka wa 2017.
We need changes in terms of development, in terms of infrastructure, in terms of everything.
Lakini licha ya mwaka wa 2018 kukumbwa na changamoto zake, utafiti huo huo wa TIFA ulibaini kuwa mgala muue lakini haki mpe, kwani usalama wa taifa uliimarika na vilevile huduma za afya kwa umma na huduma za elimu pia ziliboreshwa. Mwaka wa 2019 ukiwa ni mwaka ambao serikali ya Kenya inapaswa kujukumika kulipa awamu ya kwanza ya mkopo uliofadhili reli ya kisasa, utafiti wa TIFA umeashiria kuwa asilimia 44 waliohojiwa wana matarajio ya kufungua biashara, huku asilimia 32 wakitarajia kupata kazi mpya.
Ningependa kufocus zaidi kwa sanaa, niweze kufanya kazi ya usanii.
Lakini kulingana na vile viongozi yetu wako, sina matarajio yote unless labda Mungu tu afanye kwa njia yake.
Bosco Marita, Runinga ya Citizen, Nairobi.